Njia pekee ya wewe kutunza picha, video pamoja na documents zako za muhimu ni kwa kutumia Google Photos pamoja na Google Drive. Kwa hiyo ili uzipate hizo application, unachotakiwa kufanya, kama wewe ni mtumiaji wa Android then ingilia kwa Play Store, kama wewe ni mtumiaji wa iPhone then ingilia kwa App Store. Alafu ile sehemu ya kusearch nenda katafute Google Photos then utai-download. Sasa hii Google Photos yenyewe unatumia kwa ajili ya kuhifadhi picha pamoja na video zako. Na baada ya hapo naenda tena kwenye search pale natafuta Google Drive. Na hii Google Drive utaitumia kwa ajili ya kuhifadhi documents zako za muhimu. Kama hapo unavyoona, mimi nimetumia Google Drive, nimehifadhi hapo kitambulisho changu cha NIDA, cheti changu cha kuzaliwa na vitu vyangu vingine vya muhimu. Na uzuri ni kwamba as long as umesha upload picha pamoja na video kwenye Google Photos na documents zako za muhimu umeshazituma kwenye Google Drive, hivi vitu vyako vyote unaweza ukaviaccess mahali popote pale ulipo bila hata kuwa na simu yako au laptop yako, as long as una email yako tu ya Google uliyotumia kuingia kwenye hizo application. Kama umependa hii video basi usiache kusubscribe, lakini pia like na share hii video kwa mtu mwingine ambaye unadhani itamsaidia.